Jumamosi tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 2023, tamasha la Wasafi Festival lilifanyika Mbeya. Tulioweza kuhudhuria au kutazama tamasha hili tumeona namna wasanii walivyojipanga katika ubunifu. Rayvanny ni mmoja wa wasanii ambao hutengeneza ubunifu katika show hasa Wasafi Festival, na siku hiyo tamasha lilikuwa likifanyika nyumbani. Kama tunavyofahamu, Rayvanny ni mzawa wa Mbeya. Alifanya maandalizi ya show na tumeona ubunifu wake, lakini baada ya performance yake katika account ya Instagram, Rayvanny ameweza kuandika maneno haya: Hii show niliyokuwa nimepanga na timu yangu ilikuwa ni show ya ndoto kwangu, yaani kuweka maji na kuingia na boti. Lakini sehemu ya uwanja wa show ilikuwa ndoto yangu kufanya show ya tofauti nyumbani mkoani kwangu, ambayo muda huu nilikubali kutumia kiasi kikubwa sana cha pesa kivyovyote vile ili nifanikishe. Huwa ninapofanya idea yoyote, umakini mkubwa sana ndio huwa tunautanguliza mbele. Yaani licha ya kutafuta mainjinia na watu waliobobea kwenye sekta ya matengenezo, ila plani yangu yote haikufanikiwa. Timu yangu na mimi wote tuliingiwa na huzuni kubwa sana, ikabidi nianze kuwafariji kuambia kijaribika kitu, wakati ukweli ni kwamba mambo yaliharibika licha ya usimamizi mzuri, majaribio mengi na kujiridhisha kuwa kazi imekamilika hadi nikapata nguvu kutafuta boti. Maana swala letu lilikamilika na tukawa tunasubiri majaribio ya boti, ila watu wasiokuwa na nia njema pia waliweza kukamilisha jaribio lao, maana upande uliodondoka ulitobolewa na mashimo chini kipindi tuko busy na matengenezo mengine ya idea yetu. Nimejifunza kupokea furaha sawa na huzuni, na kila linalotokea lina sababu. There is always next time. Changamoto ni sehemu ya maisha, ila kukata tamaa hilo sio chaguo langu. Hayo ndiyo maneno aliyoyaandika katika Instagram account yake. Ikumbukwe pia Rayvanny alisema kuwa show hii imempatia hasara ya milioni 70 pesa ya Kitanzania. Baadhi ya watu walitoa maoni yao kuhusu posti hiyo, na miongoni mwao ni Diamond Platnumz ambaye alisema kuwa Mwenyezi Mungu ana mipango mikubwa zaidi mwanangu Vanny Boy. Huwezi jua alikuepusha na nini. Usikate tamaa, tuendelee kubuni na kuwekeza ili tuzidi kuipa sifa na heshima tasnia na nchi yetu. Esma Platnumz naye pia aliweza kutoa komenti yake na kusema, Vanny Boy ulitakiwa ungeenda mapema ukajenga ukaacha kama siku 2-3 ili simenti ikaze kwanza kisha ndo ungeweka maji. Mbosso naye aliweza kusema, kwenye mipango yetu Mwenyezi Mungu pia ana mipango yake. Tumshukuru kwa yote. Keep going Vanny Boy. Tulia Ackson pia naye aliweza kutia neno lake. Pole sana san, there is always next time. Hata hivyo jana nchi iliitika. Official Baba Levo naye pia akasema, du, ni nani mbwa huyo? Mark Voice TZ naye pia alisema, we ni mfalme blow, utaua next time na kuaminia King Chui. MC Mboneke naye pia akatia neno akisema, huyu Chui ni tunu ya taifa, wasipomlinda Nigeria watasema ni wao. Haya. Hamisi Kigwangalla naye pia akaweka neno lake akisema, pole sana mdogo wangu Vanny Boy, nimependa conclusion yako ya kuwa umejifunza kitu kikubwa sana. Wengi pia waliweza kucomment kuhusiana na posti hii, lakini hawa ni baadhi. Na haya ni machache katika yale mengi ambayo nimekutayarishia kwa wakati huu. Ikiwa bado hujasubscribe katika channel hii, ungana nasi sasa kwa kusubscribe na kisha gusa alama ya kengele ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa juu ya video mpya zinapokuwa katika channel hii mapema na kwa wakati. Pia usisahau kulike, kucomment na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili sote kwa pamoja tuweze kuelimika, kuhabarika na kuburudika kupitia channel hii. Langu jina ninaitwa Francisco Masangwa. Asante kwa kutazama Suka Tube.